Hello, hello, popote ulipo, karibu sana kwenye Zulia Jekundu la idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Leo tukiangalia habari moto moto za macelebrity, spoti, televisheni na habari nyingine mbalimbali mbali kuhusiana na hilo kutoka maeneo mbalimbali ya ulimwengu. Jina langu Harrison Kamau. Naam, karibu kwenye Zulia Jekundu. Leo tukianza na habari zenye kuhuzunisha zake mwanamitindo Kate Spade ambaye mapema wiki hii alipatikana akiwa amekufa ndani ya nyumba yake mjini New York, ikikisiwa kuwa huenda alijiua. Kate aligunduliwa na mjakazi wake, ikisemekana kuwa alikuwa ameandika ujumbe. Kuanzia miaka ya 90, kampuni yake ya Kate Spade New York imejipatia umaarufu mkubwa kote ulimwenguni, mojawapo ya bidhaa zake zikiwa ni mikoba ambayo wanawake wanaipenda sana. Nyota ya mwanamuziki Camila Cabello inaonekana kuendelea kung'aa hata zaidi. Single yake ya Havana inasemekana kusikilizwa zaidi kwenye mtandao wa Spotify, ukiwa wimbo bora zaidi kufanywa na mwanamke hapa Marekani.
Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na. All of my heart is in Havana. There's something about his manners. Havana.
Camila amefanya tour wakiwa naye Taylor Swift ambaye ameadhimisha Juni kama mwezi wa kujivunia wapenzi wa jinsia moja pamoja na waliobadilisha jinsia, yani LGBT, wakati akifanya show mjini Chicago.
Inachukua ujasiri mkubwa kujua kwamba unaweza kudhulumiwa kutokana na hisia zako, lakini inagharimu hata ujasiri zaidi kuweza kueleza hisia zako pamoja na unaowapenda licha ya kashfa kutoka kwa jamii, Swift aliambia umati wakati wa hatua hiyo. Nataka kutuma ujumbe kwa wote ambao katika maisha yao hawajaweza kujieleza. Naomba muweze kufanya hivyo kwa wakati wenu na hatimaye tuwe na ulimwengu ambapo kila mmoja ataweza kuishi na kupenda bila kuwa na hofu ya kushambuliwa, ameongeza Swift.
Ariana Grande amezindua single yake ya hivi karibuni kabisa iliyopewa jina la The Light is Coming, na wakati akifanya mahojiano na iHeart ya Wango Tango mjini Los Angeles, single hiyo iliyomshirikisha Nicki Minaj itakuwa kwenye albamu yake mpya kabisa ya Sweetener. Kwa sasa anaonekana kukubalika sana miongoni mwa mafans wake kila anapoicheza.
The light is coming to give back everything the darkness stole. The light is coming to give back everything the darkness stole.
Kendrick Lamar alikuwa mjini New York kupokea tuzo yake ya Pulitzer kutokana na ngoma yake ya Damn, akiwa mwanamuziki wa kwanza asiyetoka kwenye fani ya jazz au classical kutuzwa. Mkuu wa chuo hicho cha Columbia Lee C. Bollinger alipatiana tuzo hizo.
Tuzo hii ya Pulitzer tunaitoa kutokana na utunzi mzuri na kurekodiwa Marekani mwaka huu.
Great, yeah. I've been happy for since it came out, so it's been a great.
Sipendi kuwa kwenye hali yangu ya bipolar. Hayo ndio maneno utakayopata kwenye albamu mpya kabisa yake Kanye West. Kanye alizungumza hali hiyo wakati akifanya mahojiano na radio wakiwa naye Big Boy. Rapa huyo hivi karibuni alifanya pati yake ya kuzindua na pia kusikiliza albamu yake hiyo mpya huko Wyoming, na picha ya milima iliyoonyeshwa juu ya cover ya albamu hiyo ilipigwa wakati akielekea kwenye sherehe hiyo iliyojaa macelebrity wengi sana wenzake. Fasheni Afrika na uwezeshaji, hayo yote matatu fuatilia yanavyoungana na yanavyoshirikiana kwenye kipindi kipya kabisa cha BET Africa kinacholetwa kwako na mwanahabari na mwanamuziki kutoka Afrika Kusini Nandi Madida, na ambacho kinakusudia kuwatia changamoto wanamitindo na wanafasheni kutoka Afrika wale ambao ni chipkizi.
Rapa wa Nigeria anayejiita Falz ametunga wimbo sawa na wake Gambino wa This is America, wake ukiitwa This is Africa. Na kwenye wimbo huo anaangazia masuala kama vile ufisadi na vile vile kutekwa nyara kwa wasichana wa shule na Boko Haram. Kwenye wimbo wake wasichana waliovalia hijab wakionekana ili kuwakilisha wasichana wao waliotekwa nyara.
Extremely poor, and the medical facilities are poor. We operate a predatory neo-colonial capitalist system which is founded on fraud and exploitation, and therefore you are bound to have corruption institutionalized. Many criminal cases are settled in police stations, albeit illegally.
This is Nigeria. Look how I'm living now. Look how I'm living now. Everybody be criminal. This is Nigeria. Look how we living now. Look what we eating now. Everybody be criminal. This is Nigeria. Just because I'm on TV now. Person wey no get work is checking to see if my watch is original. This is Nigeria. Where that Madam Philomena? Money vanish for your office, 36 million. You tossing an animal. This is Nigeria. Never any recession. Oh. When looters and killers and stealers are still contesting election. Oh. Politician with thieves, some billion and billion, you know they go prison. Oh. Police station, they close by 6. Security reason. Oh.
Amerudi tena kwa kishindo. Namzungumzia nani? Namzungumzia Shakira. Baada ya kuahirisha show kadhaa kutokana na matibabu ya koo, Shakira ameanza tena tour yake ya Eldorado mjini Hamburg, Ujerumani, ambayo ilijawa na hisia, muziki pamoja na miondoko yake maarufu sana.
Wow! I did it!
Mwanafunzi kutoka chuo kimoja kikuu kutoka kule Uingereza ametengeneza michoro akitumia rangi mbalimbali kutokana na vipodozi ambavyo kamwe havitumiki tena. Huenda pia ikawa njia mojawapo ya makampuni na vipodozi na wauzaji wa rejareja kupunguza uchafu na kutengeneza fedha zaidi. Huenda ukabaini kuna mng'aro kutokana na rangi hizi za maji, na kwa vile zimetengenezwa na rangi kutokana na vipodozi ambavyo havitumiki tena.
Due to hygiene protocols and other lawful reasons within the store, they
Kutokana na taratibu za usafi na sababu nyingine za kisheria ndani ya duka, kuna kanuni ambazo zinawalazimu kutupa vipodozi vyote ambavyo haviwezi kuuzwa na kuwepo kwenye duka.
have rules where they have to trash all of the cosmetics that are no longer able to be sold on the shop floor.
Hii inaweza kuwa kwa sababu ya kitu chochote kile kama vile kuanguka au kuharibika au kamwe hakiwezi kutumika tena.
Anything such as it being dropped or damaged or discontinued.
Hapo ndipo wazo lilipomjia.
These products are then crushed down and made into a powder, so they can act like a pigment.
Bidhaa hizi halafu zinapondwa na kuwa unga kusudi ziweze kutumika kwa shughuli nyingine.
I blend that with a gum arabic solution as a binder.
Hapo ndiyo nazichanganya na mchanganyiko wa gum arabic ili kuwa na mchanganyiko mzuri, na pia baadhi nazichanganya na ox gall solution na maji safi ili kupata wepesi unaohitajika.
I also mix it with oxgall solution water for the
Matokeo yake ni rangi za maji zenye ubora wa hali ya juu ambazo ni rahisi kutumia.
The difference with this paint is that it has quite a unique property to it in that it has a cosmic shimmer, which is what some of my artists and user testers and other creative individuals who've tried to test this paint have told me as well.
Tofauti ya rangi hii ni kwamba ni ya aina ya kipekee na ina mng'aro usio wa kawaida, ambapo baadhi ya wasanii wangu na wale wanaojaribu na watu wengine wabunifu ambao wamezijaribu rangi hizi wameniambia hivyo hivyo.
Begum angependa kufanya kazi na makampuni ya vipodozi ili kupanua wazo lake.
It's a fantastic opportunity for
Ni fursa nzuri sana kwa makampuni makubwa ya vipodozi kwa sababu sio tu watakuwa wanatengeneza faida kutokana na bidhaa zao ambazo hawazihitaji, lakini pia watakuwa wamepanga mikakati fulani kuwa na malengo endelevu.
because not only will they be making a profit from their waste, but also it will align to certain strategies and sustainability goals.
Huo ni ujumbe mzuri sana usoni au kwenye canvas. Sasa tuelekee kwenye masuala ya filamu. Movie ya A Star Wars Story katika wiki yake ya pili baada ya uzinduzi haijavutia watazamaji wengi kama ilivyotarajiwa. Filamu hiyo iko nyuma ya sinema tatu za Star Wars zilizotangulia baada ya kuingiza takriban dola milioni 29.3 hapa Marekani ikilinganishwa na wikendi ya kwanza baada ya uzinduzi. Hiyo ni sawa na asilimia 65 ya mauzo ya siku tatu ya jumla ya milioni 84.4. Tutaendelea kufuatilia kwa karibu, lakini tunaweza kusema kuwa haina mashiko kama ilivyotarajiwa. Mwaka wa 1973, William Friedkin alitengeneza filamu yenye kustua zaidi katika historia ya filamu za kustua.
Miaka 45 baadaye anatuletea filamu nyingine inayoleta kumbukumbu ya filamu hiyo yake ya The Exorcist, na yu hapa Ezra Dolberry wa VOA akieleza hata zaidi kuhusu filamu hiyo. Hili ni zinguo au tambiko la kweli la mwanamke anayesemekana kupagawa na mapepo kwenye dokumentari ya William Friedkin aliyewahi kuelekeza filamu ya kushtua zaidi ya The Exorcist. Movie yake hiyo ya mwaka wa 1973 ilihusisha mazingaombwe pamoja na vitu vingine vya kutisha sana. Dokumentari ya sasa, hata hivyo, Friedkin anasema haitishi sana, lakini bado ina mashiko.
It's harrowing, as was the film, but there are no special effects.
Inatisha sana kama ilivyokuwa filamu ya kwanza, ingawa sasa haina mazingaombwe mengi.
We added nothing to it. I just filmed an
Hatukuongeza chochote. Nilichukua video ya kweli ya tambiko la mwanamke mwaka mmoja na nusu uliopita mjini Vatican huko Rome.
about a year and a half exorcist in Rome,
Mabadiliko yaliyoshuhudiwa pamoja na nguvu za ajabu alizokuwa nazo mwanamke huyo zinafanana sana na zile zilizokuwa kwenye filamu ya kwanza.
personality change and the that the woman exhibited, very similar to what you see in the film.
Friedkin hivi karibuni alirejea hapa Washington ambapo filamu ya The Exorcist ilifanyiwa uzinduzi wa documentary yake iliyopewa jina The Devil and Father Amorth. Mwaka wa 2016 Friedkin alikutana na Father Gabriel Amorth ambaye ni mkuu wa kuondoa mapepo kwenye dayosisi ya Rome. Aliruhusu mwelekezi wa filamu hiyo kuchukua video ya tambiko la kweli la mwanamke wa Kitaliano mwenye umri wa miaka 46 kwa sharti kuwa angetumia kamera ndogo tu. Nchini Italy, watu kufanya matambiko kupata maombi takriban 500,000 kutoka kwa watu kila mwaka. Father Amorth alisema kuwa katika maisha yake amefanya maelfu ya matambiko. Anasema kuwa yeye hushughulikia kesi za watu waliojaribu matibabu ya dawa. Kwenye utafiti wake, Friedkin anatafuta majibu kuhusu kupagawa kwa mapepo pamoja na mahojiano na wataalam wa masuala ya kiakili. Kupitia filamu hii, Friedkin anatupeleka kwenye ulimwengu tunapohoji mambo yanayowezekana pamoja na swala la kupagawa mapepo.
I don't know. I can't, we know nothing.
Sijui kabisa, hakuna aliye na uhakika kuhusu mambo ya ajabu yaliyofichika na yasiyoeleweka.
No one knows anything about the eternal mysteries.
Kwa kiwango fulani, nina imani na Father Amorth pamoja na kazi zake, na kwamba huenda ikawa ni kweli kwamba mwanamke huyo alikuwa amepagawa, ingawa sielewi maana yake.
Claimed she was possessed was probably, but I don't know what that means.
Father Amorth alifariki Septemba mwaka wa 2016 kabla ya filamu hii inayomhusu kuzinduliwa. Tunamaliza wiki hii kwa stori kidogo ya movie, na movie yenyewe ni Black Panther ambayo imebaki kwenye vinywa vya watazamaji wengi kabisa. Filamu hii ya ajabu imeshinda tuzo kubwa zaidi kwenye tuzo za kila mwaka za Golden Trailer mjini Los Angeles, ambapo zaidi ya watu 1000 walihudhuria. Filamu hiyo pia ilijipatia tuzo ya trailer bora zaidi ya Crown, bora zaidi ya action pamoja na bora zaidi kwenye televisheni za kimuziki. Tangu mwaka wa 1999 tuzo za trailer zimekuwa zikiangalia filamu yenye umaarufu zaidi, na Black Panther imekuwa ni miongoni mwa orodha ya filamu zinazoangaliwa kwa kina na tuzo za trailer, yani matangazo ya televisheni zikiongoza na pia kwenye vitengo 108.
Respect and bow down.
You get to decide what kind of king you are going to be. Don't freeze.
I never freeze.
The revolution will not be televised.
Show me my respect and bow down. We own now. We own now. We only getting started now. 'Cause we own now. Everybody think they know me now. 'Cause we own now. You and I, my homie, 'cause we own now.
I waited my entire life for this. The world's gonna start over.
I'ma burn it all. What happens now determines what happens to the rest of the world.
You will not be able to stay home, brother. You will not be able to plug in, turn on, and cop out.
Wakanda forever!
The revolution will not be televised.
Let's have some fun.
The revolution will be live.
Asante sana kwa kutazama Zulia Jekundu kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau, nikikutakia wikendi njema yenye furaha na mafanikio.